Ustaz, ustaz. Samahani kidogo bana.
Wewe bado ukaanza kutafuta kijio na mkeo, unaanza mambo ya sensa. Wewe unataka kuhesabiwa? Mungu mwenyewe anatosha bwana. Tulete habari hizo bwana.
Hebu kaeni kimya tumsikilizeni ustaz. Samahani sana ustaz.
Bila samani, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam.
Mimi juzi ulikaa ukanipa darasa zuri sana kuhusiana na habari ya sensa. Hebu waeleweshi na hawa vijana wenzangu waelewe umuhimu wa sensa.
Aha. Swala la sensa si? Basi hakuna tabu. Jamani, sikiliza niwaambie ndugu zangu. Umenielewa bana eh? Najua tuna machungu, tunalalamika kila siku, tunasema kwamba serikali haitutimizii mahitaji yetu ya msingi. Lakini tujiulize swali, serikali itawezaje kututimizia si mahitaji ya msingi ikiwa mwisho wa siku haijui idadi yetu tuko wangapi? Mfano, kila siku tunalalamika, oh jamani, mahospitalini hakuna dawa, jamani, mahospitalini hakuna vitanda, sijui mama wajawazito wanajifungulia chini. Lakini tujiulize swali moja rahisi, serikali bila kujua idadi ya watu wake itawezaje kupanga bajeti ya kuweza kujua tunaweka dawa ya kiasi gani ama vitanda vya kiasi gani? Kwa lazima ijue kwanza ina wananchi wangapi, ili mwisho wa siku ijue inapanga bajeti kiasi gani kwa ajili ya kuweka dawa nyingi na vitanda vingi, kwa maana kwamba tukiumwa wengi wote tunatibiwa, tukiumwa wachache dawa zinabakia. Tunalalamika kila siku sisi, jamani huku bwana wanafunzi wanasoma chini, hakuna madawati. Jamani huku vijijini kwingine si wapi, hakuna shule. Haya, serikali itawezaje kupanga bajeti ya kujua idadi ya madawati mangapi ama shule ngapi za kujengwa ikiwa haina idadi kamili ya wanafunzi wake? Kwa lazima tuhesabiwe iweze kujua idadi ya wananchi wake ili ijue inapanga bajeti kiasi gani kwa ajili ya kuweza kutengeneza hizo shule na kuweka madawati. Mwisho wa siku wanafunzi hata wawe wangapi wanasoma wote wakiwa katika raha. Tunalalamika wakulima pembejeo sijui nini, huku hatuangaliwi. Lazima ijue ina idadi ya wakulima wangapi ili mwisho wa siku iweze kupanga bajeti muhimu wa saa ya kutosha kwa ajili ya nini? Pembejeo. Kwa jamani, hii sensa ndiyo maana yake hapa, kuna umuhimu huo. Kwa lazima tuhesabiwe ili tuisaidie serikali kuweza kututimizia sie mahitaji yetu ya msingi. Sisi tumeelewana hapa?